Na ndio maana yule boya alivyomtoa okay, na alivyomuingiza Edmund John.
Nani kwanza?
Anazingua yule boya bwana, yule bwana. Sio kila mzungu mwenye akili aende bwana huko.
Ah, twende kazi.
Tusambe mimi huyu kocha wangu ya Yanga, huyu kocha hapa hakuna. Na kama tutamng'ang'ania huyu tarehe 3 tunapigwa nyingi, tuongee ukweli.
Nadufuliwa mapema.
Kama tutamwachia apange huyu, hesabu afanye huyu. Hapa kocha hesabu hakuna.
Yani akisimamia game full time.
Nimeongea tangia kipindi hiko, makocha wa Kireno asili yao ni kujilinda. Mourinho alikuwa mtegemea Drogba, Drogba ana nguvu, anakula kuku wanne. Kama hapa Ngasa kashindwa kula kuku mmoja Marekani, utamweka nani mbele peke yake akimbie? Dube au Depo?
Dube yupo. Dube.
Hivyo vitu haviingiani kiakili bwana, tubadilike kweli. Sio siri, tubadilike kweli. Si umesoma vizuri? Kwa hiyo makocha hawa Kireno asili yao kujilinda.
Nakupata.
Tazama ile game ilivyokuwa, alivyobadilisha sasa hesabu zake za kipuzi puzi alivyozitoa. Imefika mahala sisi ndio tulikuwa tuna defense. Wewe Yanga ni defense mwanzo.
Ku defense.
Alikuwa anataka nini huyu kocha? Kasi ugomvi na Yanga.
A balance.
Sio tunahamasisha ugomvi Yanga, huyu kocha anataka ugomvi na wana Yanga.
Sasa kichefuchefu.
Mimi nishamkataa huyu. Mimi huyu nishamkataa mapema. Hata kama mimi kama ingekuwa sehemu yote sema neno karoge, mimi ningeenda kumroga aondoke kwao. Sio siri. Huyu sio kocha kubaki Yanga huyu.
Sio kocha kubaki Yanga.
Huyu sio kocha kubaki Yanga.
Lakini
Na kama tukizingua jeshini tunakula goli nyingi.
acha bwana.
Serious nakwambieni.
Mbele ya mnyama.
Ukikutana na mwana Yanga, baada ya kupigwa ile penati, filimbi ya penati, aliyetoa tabasamu, sidhani duniani kama alikuwepo, hata kama ipo Marekani. Wote tulinuna.
Mlinuna.
Kwa sababu penati ni halali, wala sio kisingizio. Ile penati ni halali kabisa kabisa, haina shaka yoyote.
Haina mashaka yoyote. Watu bado wanaulizana.
Na katika marefa aliyokuja nchi hii, tangia nianze kutizama mpira katika mfumo wangu, sijawahi kukutana na refa kama huyu sisi Afrika Mashariki.
Hana mambo mengi.
Refa yule ni refa kama Mjerumani, baba chuma cha pua. Wewe si umekata kimama mama umeenda chini, mkono juu, si refa kadi, anakwambia inuka mwanaume twende mbele.
Tuta twende kazi.
Tumeona Damaro ingekuwa nje mapema. Kwani uongo? Damaro ingekuwa nje mapema nyekundu. Konte ile juu, Konte ile. Ile tungemba mpaka passport ingeondoka kwao kwa rafa za cheza jana. Kante sijui nani Kante. Tungemba mpaka passport kaondoka kwao moja kwa moja. Kwa sababu ndio mchezaji ukihesabu aliyecheza rafu nyingi kuliko wote.
Kuja na penalti ilikuwa halali kabisa.
Yaani hiyo penalti haina shaka. Na kama kuna mwana Yanga ukimwona anasema penalti tumeonewa huyo, mpira kaanza kutazama enza kama soko.
Haina, sio sahihi.
Sio sasa hivi huyo hakuna huyo. Wewe sisi tumecheza mpira japokuwa tujafika viwango vile. Lakini kwenye ukweli tutaongea ukweli. Pasipokuwa na ukweli huko tutaachana napo. Ushabiki kama tunakula pale Jangwani, tunamkia Jangwani, tunala Jangwani, wengine sisi hatuna. Tumesimamia kwenye mpira. Penalti ni ya kweli.
Kwani ungekuwa Edmund pale, wewe ungechukua uamuzi gani kwa mfano?
Mimi yani ile mama yangu mkataba ningevunja jana ile ile. Yeye kocha wake na ule wale wenyewe nasema wazungu wale. Sio kila mweupe mzungu, wengine si Wanyaturu pumbavu wale. Mzungu gani pumbavu kabisa.
Wazungu wale.
Mzungu hata kujielewa acheza nini? Mzungu anajilinda muda wote.
Mreno ule.
Wazungu watamani vita, mzungu gani akimbia vita huyu? Wewe uliona mzungu gani duniani akimbia vita? Pumbavu zaidi atuzingua bwana.
Inategemea na mzungu mwenyewe.
Hakuna ile mneno gani bwana? Kwani ukitaka timu kuu tena unajifunza Msumbiji hapo na ukija huku si twende nenda neno.
Ukiangalia Bongo pia kuna watoto wa kishua ambao sio wagomvi wagomvi, kuna watoto wa mtaani wanataka ugomvi. Wao ndio sasa
Ukaka kaka, wazungu hata Buza wapo sasa hivi, tusiongopeane bwana wewe.
hao wazungu wa Buza.
Hata Buza wapo na wanaongea Kiingereza lakini mzungu analewa Buza.
Labda akaichubua.
Wewe sifa huyu kocha nakumbuka tulivyoambiwa? Huyu kocha sifa yake nakumbuka? Tuliambiwa nini huyu?
Niambiwaje?
Tuliambiwa huyu kocha na CV gani?
Anasiviza kutosha.
Wapi? Anazo kweli. Leo hii ukitafuta Bongo wafanyakazi wenye vyeti vimejaa hivi. Si umeelewa? Hivi vimejaa. Kavichukue tia kwenye kompyuta sasa utapata majibu. Utakuta mtu kaandika dua jina lake Abdalla, kasahau. Kwa hiyo kocha huyu kuna muda anajisahau sana uwanjani, anashindwa kuelewa hii mechi ni game tough, sio game ya kulinda.
Unafikiri wewe kocha alikuzi kwa sehemu gani mpaka wakasema kwamba hapa tumeisha?
Mimi ule mpira ulivyoanza kiukweli nilitazama mpira vizuri sana kwa sababu sikutaka longolongo, nije kuongea nilichokiona. Nilichokiona, ulichokiona wewe sikulazimishi, nilichokiona mimi.
Sawa.
Maana unajua sisi wavimba macho wapo Wa kutosha.
Wa kutosha.
Ukiongea ukweli hao kazi yao kuponda tu. Kwa sababu washazoea kila kitu wanyooshewe. Sasa ukitaka kunyooshewa ukweli kwa mkeo. Hapo tunaongea swala la mpira. Jana refa akafanya swala la ukweli. Kocha alipoanza kuzingua jana wa Yanga, alipoanza na hesabu pale, kamtoa kwa ya Okwasi yule kweli mweu, haki ya Mungu. Wallahi mimi nasema Mungu anisamehe yule mweu. Wewe Okwasi umemweka benchi miaka mingapi, muda gani tangia uje leo kajipata amecheza dabi anafurahia gemu yake, unaenda kumtoa kama unapima chips unatoa nje sahani. Yule kocha kweli yule? Yule useless kabisa, kuna kocha pale.
Mbinu za kocha.
Kaka, zile mbinu hata wewe unafundisha kwenu Uswahilini bwana kujilinda. Mbinu za kujilinda, mbinu za jeshini hizo bwana.
Hapo ndo alipoanza kuharibu.
Hapo ndo alipoanza kuichoboa Yanga sasa. Kamtia Mwenda. Uingiaji wa bwana Akwasi ndani akichukua mpira na Mwenda ni vitu viwili tofauti. Hapo tusilete mapenzi kwa sababu mbongo mwenzangu. Kwenye kuharibu naenda kanyaga. Sio nisoma? Mwenda ukimzama mchezaji wa Mwenda Kibabage. Sio nisoma? Wote ni wakimbiaji watunishaji misuli. Kwa sababu ni wafupi kwanza. Umeelewa? Ila wanapishana kidogo kwenye akili tu, lakini viwango vinafatana. Sio umeelewa vizuri? Mwenda anapokimbia na mpira ategemea aende mpaka mwisho, akishaenda mwisho apige cross. Sielewa? Yao Kwasi mara nyingi sana mipira yake ataka akichukua aingie naye ndani, kwa sababu ndani nilipo goli. Simesoma? Kwa hiyo akiingia ndani anakutana na watu pale wapo kati, kina Dube kina nani, kwa pesi kumpa Okelo, Okelo akanyanyua, watu wakashinda. Simesoma? That match tulishaishika. Naona anasema kipindi cha kwanza Simba haja defense. Anayejua mpira awe mshabiki wa Simba wa Yanga.
Simba walikuwa wanahofia hata kuja.
10% walicheza ndani ya mstari. Kwa sababu gani? Mechi iliyopita ya dabi, huyu kocha huyu wa kujilinda, huyu mzungu huyu Mkojani huyu. Hapa mzungu hamna. Huyu Mkojani huyu. Huyu Mkojani huyu.
Okay.
Alichezesha mpira ambao Yanga hatujawahi kucheza tangia Yanga ianzishwe. Tuli defense mwanzo mwisho. Mohamed Hussein Tshabalala alizuia mpaka machozi yanamtoka. Kila kifumbua jicho gue huyu hapa.
Alikuwa tembee mbele.
Atembei wapi alitembea? Lakini jana Kapombe hakutembea kwa sababu timu inacheza wings. Huu ni mfumo wa Msomali.
Ndio kuonekana timu inatembea.
Sasa alivyoingiza mfumo wake sasa ule Mkojani, mama mama mama, akatoa zangu Okelo kaingiza Diamond John.
Kwa kipindi cha kwanza
Yaani katoa Fadhali kaingiza Pote ile ambali.
Kwa kipindi cha kwanza ulikuwa mfumo wa Msomali, kipindi cha pili ukawa mfumo wake.
Kaka Dibora wanasema Dimoka engo, Dibora engo.
Maana yake
Umenisoma? Kipindi cha kwanza sisi tulikuwa na meno. Kipindi cha pili kachukua ukocha mfumo wake, meno imetoka yote.
Mapengo.
Mapengo tulikuwa jana. Na lilai kama zingezidi dakika 10, zingezidi dakika 10, zingezidi dakika 10, hakuna mwana Yanga angelala na usingizi jana.